Mimi naongeaga siasa yangu kama wa Burundi, wa Kongo na Waganda washamaliza. Kwa sababu mimi ni Mkenya, siwezi kupiga siasa na wa Burundi. Point number one. Oh, niliwaambia, niliwawarn. Rigathi Gachagua, sisi tunaenda kuapishana on Tuesday. Wachana naye waende. Umejua wasipochukua content ni hao ndio wanaenda hasara.
Ongea. Wewe ongea nani?
Wacha tu mimi niongee kwa wale wenye watachukua. Wacha tu waende. Mimi nitaongea kwa wale wenye wako. Umejua watu wa media wasipochukua content yangu wanaenda kusema leo kazi imekuwa mbaya.
Nishikie Evans. Nishikie Evans nitoe hiyo.
Kwa hivyo wacha tu waende. Mwenye hataki kazi wacha aende.
Nataka nitoe hiyo. Nishikie. Ni yangu natoa.
Ni nani amebaki hapo?
Ongea, ongea nani?
Hawa jamaa wana shida.
Omosh.
Bwana kuja mapema hapo, watu wanaenda kukaa pale.
Wacha waende.
Kata hii ni patia mwenyewe.
Wacha waende. Kwani
Wewe ongea nani?
ah?
Ongea, ongea. Ongea. Ongea Moshi.
Sawa, ona wenye wanaenda madam endeni tu.
Ni
Wenye wanaenda endeni tu.
Hatujaongea bwana, ndio tumefika bwana.
Wacha waende. Niliwawarn. Saa hii watu wengine wanasema ati oh, Rigathi Gachagua sio kwa Biblia ako wapi? My friend, niliwawarn. Sisi pigeni tu hiyo siasa yenu Rigathi Gachagua sijui nani nani. Sisi on Tuesday kesho tunaenda kuapisha. Na tunaenda kuapisha, umejua tunaenda kuapisha wapi? Murang'a kwao. Ndio tuone Wakikuyu wakikuja kwa hiyo maandamano. My friend, kesho mtaona business community Murang'a. Sisi kama business community tutakuwa hapo na marungu. Hatutaki maandamano sasa Kenya. Zile biashara zetu zenye ziko Murang'a msiharibu. Kesho tunaenda kuapisha Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua. Hii ndilikuwa last warning, hata ungeresign mapema.
Eh, hawa.
Sasa hii hata mzee wa kijiji huwezi simama Kenya, na ukipatikana unafungwa jela maisha. Kwa hivyo niliwaambia, mwenye kiburi sasa wacha kule kiburi yake. Na kuna mtu hapa anasema ati Kalonzo atashinda sijui William Samoei Ruto, sijui watasimamisha nani. Wamesema watasimamisha nani? Kalonzo. Nataka niwaambie, hii Kenya mtu yote mwenye atasimama anaweza pita kura. Lakini shida mtu wa kutangaza ndiye hakuna. My friend, kama ni Chebukati ndiye ako hapo ama mtu yeyote na ni Mkenya na najua William Samoei Ruto kusema nini. Si ati nani, ni kusema nini. Kama raundi hii ndiyo Chebukati alitangaza Ruto na hakukuwa na mawe nyuma yake. Raundi Ruto ako na mawe.
Eh, hawa.
Sisi kama Wajaluo tuko nyuma ya Ruto na mawe. Wanajeshi wako hapo, mapolisi wako hapo, NYS wako hapo, business community tuko hapo. Alafu naniambia ati mtu mwingine atatoka from nowhere akuje tangaze nani sijui Kalonzo sijui mmesema anaitwa nani?
Kalonzo Musyoka.
My friend, tuwache uoga na tuwache uongo hapo kwa bunge. Jose Camargo alishamaliza kazi yake, saba bado inasoma,
Sasa nakuongelesha umenyamaza.
na mtu anasema ati Kalonzo atashinda Ruto. Muache kudanganya hao vijana, muache kupea hao vijana hope zenye ziko,
Nakuongelesha na usikii. Kwa nini unataka kupatiwa tu hasira?
muache kupea hao vijana hope zenye ziko.
Tuongee mara ngapi bwana?
Mimi nilikuwa nafikiri Rigathi Gachagua maneno yake ikitangazwa ati kuna vijana wengine wale wa Gen Z wataenda kwa barabara, wale wenye hawana boxer.
Eh, hawa.
Na nimekuja kugundua leo Rigathi Gachagua hana watu.
Eh, hawa.
Leo nimeenda kwa hiyo court, nilikuwa hapo. Kulikuwa na kesi nyingine hapo. Kuna ule mama alikuwa ameiba nini? Alikuwa ameiba kondoo. Kuna kesi ilikuwa hapo, mama mwingine alikuwa ameiba kondoo. Nikapata huyu mama ako na wafuasi kuliko ya Rigathi Gachagua. Huyo mama alikuwa na kesi ya kondoo. Wafuasi wenye walikuwa nyuma yake walikuwa karibu watu 15. Wenye walikuwa nyuma ya Rigathi Gachagua ni watu 7. Watu wagani kati ya watu 15 na watu 7? Wangapi wanaweza enda maandamano? Rigathi Gachagua hana watu wa maandamano.
Eh, hawa.
Kesi yake inakesiwa hapo, familia yao yote iko Dubai, wameogopa.
Wanaogopa kushikwa. Wewe bado uko hapa Jakarta unasema Rigathi Gachagua sijui atarudi wapi. My friend, William Samoei Ruto ndio dawa ya Kikuyu. Saa hii Kikuyu akijaribu tu kuongea, tunashika, tunatoa tu damu ya Ruto, tunamdunga nayo na sindano. Dawa ya Kikuyu tunamaliza nayo. Ile mambo yenye walikuwa wanasema kitambo ati oh, nyamaza ama nikuitie Raila, my friend. Hiyo wamesahau. Sasa hii nyamaza ama nikuitie Ruto.
Eh hawa.
Ruto ndio dawa ya Kikuyu. Kwa hivyo sasa hivi nataka tumalizane na Rigathi Gachagua. Mpaka muone Rigathi Gachagua amekuja kuishi hapa Soweto. Hapa.
Eh hawa.
Moses Masika Wetangula hapa. Nyinyi bado mko hapa mnataja taja Rigathi Gachagua. Na hajakuja Soweto. Hakuja Soweto mtaongea nini? My friend, Prince Indah, Odongo Swagg, Emma Jalamo. Kesho wako Murang'a asubuhi. Huko ni atukutuku. Wajaluo ndio watakuwa kwa hiyo kuwapisha Kithure Kindiki.
Eh hawa.
Tusipate Kikuyu hapo. Sisi kama Wajaluo, Nilot, uongozi tumechukua till 2042. Kutoka hapo sasa mnaweza ng'ang'ania. Kwa sababu saa hii Ruto anarudi tamu yake ya pili miaka 7, si 5, 7. My friend, zoea Ruto. Zoea Ruto, zoea Gladys Wanga. Ruto pia raundi asikieko vizuri. Afanye kazi na mwanamke kando yake. Sasa tumempea tu mtaraka hivi. Anafikiri anataka kuumwa. Nyinyi mnaongeaga nini? Wacheni, hata Ruto ni mwanaume. Wacheni yeye pia furahie. Si aliza yote akiangalia nyuma. Wameenda Ikomba kununua mahindi. Bwana ameuma mara moja kuangalia. Bwana watu walishamaliza yake. Mimi sahi naweza tusi mtu yeyote. Niko kwa serikali. Ukijaribu unashikwa, unawekwa ndani na unapigwa.
Eh hawa.
Na unapotea. What do you mean? Mimi sahi nimedharau watu sana. Niko kwa serikali. Hata watu wengine waniongeleza hapa na koti inanukanuka ati Rigathi Gachagua. Nichokoze sahi nikupige tukutane Inda.
Yale.
Yes, sahi tuko kwa serikali. Mimi nimesema Ruto, nifanyie tu favor moja. Next week shika Rigathi Gachagua peleka Inda.
Eh hawa.
Mimi nitavolunteer kufanya kosa kubwa, niende hapo. Hapa kwa kona. My friend,
Comedian, comedian.